Pata kwamba BASATA wamemuita Irene Uwoya na Steve Nyerere leo saa 9 mchana
Ulipata kutoka wapi?
mtandaoni. Yaani nimeona sehemu watu wameposti hiyo kwenye magroup ya WhatsApp na sehemu nyinginezo kwamba ni taarifa ambayo BASATA wameitoa sehemu.
Hatuja tuna una account yetu ya Twitter, ya blog za Instagram, umezisoma hapo?
Akaunti zenu zote uzuri nimefuatilia na sikuona hiyo, ndio maana nimeamua nikupigie. Maana unajua vyanzo vya habari mzee wangu huwa ni vingi. Huenda labda umenukuliwa ukizungumza sehemu, mimi nikawa sina hiyo.
Kwa hiyo hizo chanzo chake kinasema kwamba tumemuita leo saa 9.
Saa 9 alasiri waje kutoa maelezo kwa nini jana waliomwagia hela waandishi wa habari.
Hapana, hizo taarifa ulizosoma si kweli, hatujamuita saa 9. Sasa nikuambie kwamba tu tutakutana nao kesho.
Mtakutana nao kesho. Kutakuwa kuna ajenda itakuwa ni nini mzee Mngereza? Yaani kuna nini kesho mkikutana na wasanii? Labda ni wao wawili au ni wasanii wengi?
Ni neno na tumemuita Steve, alafu na lakini sana sana ni Irene Uwoya, lakini na najua atakuja na Steve. Na tunaweza baraza lina wajibu ya kukaa na wasanii kuzungumza pale tunapoona mambo au kitendo kilichofanyika si sahihi. Baraza lina wajibu wa kuita wasanii au msanii husika na kuweza kuongea naye.
Na mzee Mngereza, kwa sababu umekuwa rafiki sana wa vijana na umekuwa ukijaribu kushirikiana nao kwenye mambo kama haya kuwekana sawa.
Ndio.
Nyinyi kama baraza mmeona, mmelitafsiri vipi lile tukio? Yaani lile tendo nyinyi mmelitafsiri vipi mpaka mkaona muwaite?
Ni tendo ambalo tunataka, unajua kuna kitu inaitwa principles of natural justice. Ina maana umsikilize mtu kwanza. Lakini mimi kama msanii, kwa sababu nazungumza kama msanii, lakini wakati mwingine nazungumza kama kiongozi wa taasisi iliyoanzishwa kwa mujibu wa sheria yenye dhamana ya kusimamia maendeleo ya sanaa wakiwepo wasanii. Nasema tu kwamba kile kitendo si kizuri na si cha kiungwana, na unajua kwa taratibu ukiwaita watu, na imani walikuwa umewaita wale waandishi wa habari au watu ambao wanahusika kwenye sekta ya habari, waweze kuja kurekodi, kuja kusikiliza kwamba wenzetu wasanii wametuita kuna nini. Kwa hiyo walikuwa wamewaita, na ukimuita mtu nyumbani kwako, kwenye sherehe yako, au una shughuli yako, au unataka kuongea naye, nina imani hata kama unataka kumpa zawadi, huwezi kumrushia zawadi, au kama unataka kumpa fedha, huwezi kumrushia fedha. Kwa hiyo kiutaratibu, mimi kama msanii nasema kile kitendo si kizuri. Moja, ukiangalia lengo la kuwaita watu wa habari pale halikufikiwa, kwa sababu kilichokuzunguka sasa mitandaoni ni kile kitendo cha kuwarushia watu fedha na sio lengo la kuwaita wale watu. Kwa hiyo ndio maana nasema si kitendo cha kiungwana, na ukiangalia watu na imani kabisa wameharibu vifaa vyao vya kazi, wameharibu kamera zao, kamera zao zimeharibika kwa sababu pia kile kitendo ambacho msanii mwenzetu amekifanya. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba baraza kwa taratibu, au umezungumza, mimi mwenyewe nimekuwa karibu na vijana, huwa sisiti kumwambia mtu hiki ulichokifanya si sahihi, kwamba kabla hujafanya kitu ajaribu kufikiria athari yake. Alafu kama umewaita watu kwenye kuzungumza au kuongea nao au kwenye shughuli yoyote, hebu jaribu kufikia kwa nini umewaita na lengo lako la kuwaita limefikiwa vipi. Kwa hiyo ndio maana akasema baraza tuna wajibu huo na tuna wajibu wa kuweza kuongea na vijana. Unaweza kunani, anaweza akawa amefanya kwa nia mbaya, lakini na imani kabisa kwamba kuna masuala ya fedha ambayo kuna sheria zake, kuna miongozo ya fedha, kuna sheria, kanuni ya taratibu. Sasa ni kitu ambacho mara nyingi mimi nataka kuzungumzia kwamba kwa kile kitendo nilichokiona si sahihi, kwa sababu fedha ina heshima yake, unajua alafu hata ukinani utakuwa unakubaliana na mimi, kuna wakati fulani msanii fulani alikanyaga fedha. Sasa kile ni kitendo ambacho si cha kiungwana. Kingefanyika kiutaratibu tu. Sioni kwa nini kama Asingechukua kama ilivyo ada, anataka kuwapa watu fedha, angewapa baada kwa utaratibu ambao kimsingi tunajua unafanyika siku zote.
Asante sana mzee Mngereza.